Wassalatu wassalamu ala khairil ali wa ba'd. Watukufu, nimepewa nafasi hii fupi sana, lakini yenye maneno mapana sana. Sallallahu ala rasulillah. Nianze kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Huu ndio wasifu wa al-Allama shekhe wetu Sheikh Abbas ibn Abdurrabi. Kwa ufupi sana kueleza tangu kuzaliwa kwake, kukua kwake na pia kupambana kwake kuipambania dini ya Allah subhanahu jalla waala. Kwa hiyo kwa dakika chache ambazo nitakuwa nazo, muwe makini sana kusikiliza, na pia kama wanafunzi, haya yatakayoelezwa iwe ni chachu na changamoto pia ya kuweza kusimamia na kuendeleza yale aliyotuachia shekhe wetu. Sheikh Abbas ibn Abdurrabbi alizaliwa katika eneo lililojulikana kama Haubi kwenye kitongoji au kijiji cha Donyi mnamo mwaka 1935. Baba yake akiwa ni Abdurabbi ibn Sianga na mama yake akiitwa Bi Aisha bint Rashid. Sheikh akiwa na umri wa miaka 4, baba yake alipatwa na maradhi na baada ya miezi michache alifariki dunia mzee Abdurrabi, na kumwacha al-Allama Sheikh Abbas akiwa katika umri mdogo, wakiwa mayatima na kaka yake mkubwa Waziri ibn Abdurrabi. Mama yao aliendelea kuwalea kwa tabu na shida mpaka kufikia kuwapeleka masomoni, kuanza kusoma kwa al-Allama Sheikh Abbas. Sheikh Abbas alianza masomo rasmi kwa mwalimu wake wa kwanza kabisa, ile tunasema alifu au harufu za alhijaia. Alianza kusoma kwa mwalimu wake akiitwa Musa Kiduka katika kijiji cha Donyi hapo hapo Haubi. Sheikh alipata masomo mpaka alipoifahamu Suratul Fatiha au Alhamdu na baadhi ya sura zingine. Darasa hilo alilokuwa akisoma shekhe lilivunjika baada ya mwalimu wao huyo kwenda Korogwe zama hizo kwa ajili ya kutafuta ajira kwenye mashamba ya mkonge wakati wa utawala wa Mwingereza katika miaka ya 1950. Baada ya hapo, mama yake mzee shekhe bado hakukata tamaa ya kumfundisha kijana wake elimu ya dini ya Kiislamu. Aliendeleza jitihada za dhati kwa kumpeleka kwa Shekhe Musa Sondo kwa ajili ya kuendelea na masomo ya elimu ya Qur'an. Shekhe aliendelea na masomo mpaka alipomaliza juzu amma. Alipomaliza juzu amma, ilibidi shekhe sasa anunuliwe mushaf, lakini kutokana na hali mbaya ya kiuchumi kwa wakati huo ilikuwa ni kikwazo kikubwa katika kukidhi mahitaji. Mama yake shekhe hakuwa na cha kuuza, hali iliyomlazimu awakamate wadudu wanaitwa namaha, akawakaanga na kuwapeleka katika soko lililokuwa katika kijiji cha Mondo. Hapo aliweza kuwauza, ndipo alipopata pesa kwa ajili ya kumnunulia shekhe mushaf na akaweza kuendelea na masomo yake. Shekhe baada ya kumaliza kusoma mushaf, pia alisoma zama zile, mtu akisoma mushaf lazima aingie kuisoma Tayyib al-Asma na kitabu cha Maulidi akifahamu vizuri. Shekhe hivyo vyote alivisoma kwa Shekhe Musa Sondo, na kwa wakati huo Shekhe Musa Naye pia alimpa ruhusa kwenda kutafuta elimu sehemu nyingine. Shekhe aliondoka na kwenda kusoma kwa Shekhe Al-Ali ambaye alikuwa akisomesha kwenye sehemu ya kijiji cha Sakami katika wilaya ya Kondoa. Shekhe alisoma kwa Shekhe Ali Sakami, lakini bado shekhe alikuwa na azma kubwa ya kutaka kuzidi kuitafuta elimu ya dini. Hapo shekhe wa Sakami, Shekhe Ali pia naye alimpa ruhusa shekhe aendelee kwenda kuitafuta elimu mahali popote kwa ridhaa. Shekhe alirudi nyumbani kwa mzazi wake, mama yetu, bibi yetu Mdala Asha, na kumshauri. Shekhe akajikusanyia alichokipata na kuanza safari ya mara ya kwanza kwenda Tanga katika chuo cha Tamta kwa mara ya kwanza. Alipokwenda Tamta alikaa kwa muda wa miezi 6 takriban na kurudi nyumbani kwa sababu ya ugumu wa maisha. Baada ya kurudi nyumbani, bado shekhe hakukata nia ya kutafuta masomo. Shekhe ilikuwa nia yake kubwa ni kuitafuta elimu. Hapo shekhe alibadili baada ya ile hali kuwa ni hali ngumu ya kumrudisha tena kwenda Tanga, akarudi kwa Sheikh Salim bin Abubakar Ndorogoni au Kelema ya sasa. Shekhe akawa pale kwa Sheikh Salim bin Abubakar akaendelea kusoma. Sheikh Abbas ibn Abdurrabi alisoma hapo kwa Sheikh Salim kwa muda wa miaka 2. Alipomaliza alirudi nyumbani kwa lengo sasa la kutaka kuoa, muda ambao tayari alikuwa ameshachumbia na kupeleka mahari. Lakini licha ya hivyo, jambo hilo la ndoa liligubikwa na fitina na hatimaye likashindikana. Shehe kwa ujasiri mkubwa na maarifa aliyokuwa nayo na utambuzi mkubwa, aliamua kuacha kuoa na kurudi kwenye njia ya kutafuta elimu. Mahari aliyokuwa nayo aliyotakiwa kulipa kwa ajili ya kuoa aliyegeuza kuwa nauli ya kuanza safari ya kuelekea Mombasa kusoma. Alifika Mombasa mnamo mwaka 962. Alikaa kidogo sana pia Mombasa na kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani, shekhe alielekea Arusha kusoma ambapo alikaa kwa mwaka mmoja, lakini ilipofika mwaka 63